Assalamu alaikum, karibuni katika channel yetu ya Queenshibas Kitchen. Leo nawaletea upishi wa kashata za dengu. Kashata hizi nilikuwa nikizipika zamani sana sana, tangu wakati nasoma, na leo cha kuchekesha nitawaonyesha kitabu changu tangu mtoto utotoni kwangu nilipokuwa nikiandika, maana kila mmoja na mapenzi yake tangu utotoni anaweza kujulikana. Hichi kitabu nimekianza kukiandika, au hili ni deri. Nimeanza kuliandika wakati nilikuwa nasoma, lakini tangu utotoni kwangu napenda kuandika niki mapishi na kujifunza, na ikaja hii idea kutoka kwa marehemu mamangu niwe naandika, so naandika mpaka kwenye mabuku ya skuli nilikuwa nikiandika recipe. Kwa hiyo nikawa naandika hivi, na leo hizi kashata za unga wa dengu kama mnavyoziona hati zinatisha za utotoni, lakini nimependa kuwaonyesha jinsi gani nilivyokuwa nikipenda mapishi na kuandika. Kwa hivyo sikujifunza sasa, ni tangu utotoni kwangu. Sasa tuanze kupika kashata zetu za unga wa dengu vile ninavyozijua mimi tangu utotoni ninavyopika. Hapa nina maziwa, arki, sukari, lakini hivyo vikopo niliweka vya sukari usifate hivyo, fata ingredient nitakayoandika kwenye description below. Tafadhali usifate hivyo, mimi sifati vikombe kabisa kwa sababu havikupi hesabu sawa. Kwa hiyo hapo nitatia sukari, nitachanganya na maziwa. Unaweza kupika shira yako kwa kutumia maji, lakini ukitumia maziwa kwa upishi huu, yani kashata hizi ukitumia maziwa zinakuwa fantastic. Kwa hivyo jaribu kufanya kwanza kwa maziwa, halafu sasa utaweza kutengeneza mwenyewe idea yako uliokuwa nayo. Kwa nimeteleka maziwa na sukari kuipika shira. Kama unavyoona ishachemka na imeiva, na unaiacha kidogo mpaka iwe nzito. Sasa nimetia arki ya rose. Sitii hapa hiliki kwa sababu hiliki ikichemka kwenye shira ina evaporate. Sometimes inakuwa shira unaipata harufu ya hiliki, sometimes harufu inakuwa kwa mbali kwa sababu ya ule mvuke unaotoka unatoka na ile harufu. Kwa hivyo nitakuja kukuonyesha baadaye nitapotia hiliki. Hata nikifanya shira karibu ya kuiva shira ndio huwa natia hiliki. Kwa sasa hapo nimetia unga kwenye sufuria nyingine, unga wa dengu, na kuanza kukaanga. Unaukanga bila mafuta hapa. Utapika kama hivyo mpaka inabadilika rangi na utaisikia harufu yake unga unanukia kama mnaokumbuka kipurepure harufu yake. Sasa na rangi unaiona kama goldish hivi. Kwa hiyo tayari umeshawiva unga wako na umebadilika rangi na harufu unaisikia nzuri sana. Sasa hapa utaitia samli ulioiyayusha. Recipe kamili nitawaandikia, yani ingredient zote nitawaandikia kwenye description ya. Kwa hivyo utachanganya kama hivyo vizuri mpaka ichanganyike samli na unga, na utakuwa umechanganyika vizuri vyema. Sasa ndio utakuja kuendelea kutia maziwa. Lakini kwanza unanyunyiza hiliki. Hapa sasa ndio natia hiliki ili nipate harufu ya hiliki, na ile arki ndio tia kule nitakuja kuipata wakati wa kula. Kwa hiyo utafanya kama hivyo, na unaweza kuitia hiliki pia mwisho karibu ya kuanza kushikana donge lako. Lakini kwanza usisahau kusubscribe, kubinya alama kengele itakayojitokeza kwa mwanzo kupata mapishi yetu. Nimetia sasa na mimina maziwa yangu au shira yangu ya maziwa na kuanza kupika. Upishi huu ni asili yake ya Kihindi, na mimi au sisi kwetu hasa upishi huu tumejifunza kwa family friend ambaye ni Mhindi, ndiye ametufundisha kipindi hicho tangu mimi mtoto mdogo wakati nasoma. Kwa hiyo leo nawaonyesha recipe hii. Na hapo utaona unapokoroga ina mabuje, lakini usitie wasiwasi, endelea kukoroga kwa sababu ule unga tulikuwa tumeshaukaanga umeiva vizuri. Unapokuja kutia ile shira inafanya kama kufanya mabuje, lakini kila ukikoroga, kila ukiwiva inaondoka yale mabuje na kuwa uko donge lako smooth. Kwa hivyo unaona kama hapo, endelea kukoroga. Utakoroga vizuri mpaka utaona sasa inajiachia na inakuwa nzito. Kama hivyo ukigeuza unaona inakuwa kama nyeupe, ni kwa sababu ya ile sukari inaanza kuiva. Kwa hiyo endelea kufanya kama hivyo kwa sababu inaanza kuiva. Utakoroga hivyo mpaka Mpaka utaona nzito. Kipindi kile cha kutia maziwa pale mpaka utapokuja kuiva inachukua kama dakika 15 mpaka 20, au inaweza kuchukua zaidi ikiwa umepunguza moto. Ila unachotakiwa hapa kwenye upishi huu ni subra. Kwa na subra kitu chako kitakuwa kizuri. Mara nyingi sana watu inawacheza mwanzo kitu, lakini kila ukijaribu na kujaribu kinakuwa kitu chako kizuri. Kwa hivyo hapo kinachohitajika ni subra na kukoroga, usiachie ikaja ikaungua. Kwa hiyo utakwenda nayo hivyo mpaka itawiva na utaliona donge lako linakuwa gumu hata kulisonga au kulikoroga. Utaona hapa, tawaonyesha. Naona ilivyokuwa ngumu, na unaiona hivyo hata ukikoroga inakuwa ngumu, haifanyi ile kama wakati ule uliopita ilikuwa mara moja kugeuzika. Kwa hiyo hapo sasa tayari utaimimina, lakini kwanza utapaka samli au mafuta tray yako unataka kutandazia. Kwa tayari hapo ishawiva na inatakiwa iwe kama hivyo. Nishaipaka mafuta, nishaipaka samli tray yangu na kumimina. Naipaka tray mafuta au samli kwa sababu uzuri ni samli, kwa sababu inapokuja kuganda ile sukari inakuwa imekauka vizuri, inaweza ikawa zisitoke. Kwa hivyo vizuri kupaka hiyo, halafu sasa ukazitandaza zinapoganda, zikishakauka, zishapoa, zinaganda vizuri, lakini unaweza kuzitoa na zikawa muonekano wake mzuri kama zilizopigwa, zilizotandazwa vizuri chini na juu na kunyoka. Mimi nilipopika nimetia pistache. Kwa bahati mbaya haikurekodika, lakini unaweza kutia pistache, unaweza kutia lozi au unaweza kuja kunyunyiza kwa juu ikiwa lozi, pistache au pecanut, unachokipenda, lakini si ufuta, haipendezi na wala haitokuwa na testi nzuri. Kwa hiyo tia vitu kama hivyo, na mimi utaona nilipokata kama ina rangi ya kijani kijani kwa mbali, ambayo hizo ni pistache. Na hii recipe leo nimependa kuwaonyesha, nilipata request kwa followers wangu au subscriber wangu leo. Kwa hiyo nimeamua kuwaonyesha hii recipe ya tangu utotoni jinsi ninavyopika. Kwa hiyo tayari hapo nishakata, nasubiri zipoe tayari kwa kuliwa. Unaona ziko nzuri, zinakuwa soft, zinamung'unyuka ukikata mdomoni, na unaweza kula kwa kahawa au kwa mwenyewe unapopenda chai, lakini vizuri kitu kiwe na uchungu uchungu, inakwenda vizuri sana. Kwa kashata zetu tayari. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Shukran.